Inawezekana swali lako kubwa sana siku ya leo unajiuliza kwamba mpenzi wangu, yani ina maana boyfriend wako au girlfriend wako yupo kwenye mahusiano mapya. Je, ukate tamaa na uache kumfuatilia kabisa kwamba huyo hatokuja tena kwenye maisha yako? Nataka nikwambie kwamba yule ambaye yupo kwenye mahusiano atakuja na kirahisi sana, ila kanuni pekee ya kumrudisha mtu ambaye yupo kwenye mahusiano sasa hivi na bado unamhitaji ni kutopambana kumrudisha kwenye maisha yako, ni kupambana kumsahau, ni kupambana kutompa nafasi hata moja kwenye maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni kumchanganya akili, mawazo, fikra, na akaanza kukompea yale mahusiano mawili, yapi bora, ni kipi bora, ni kipi chenye mvuto. Mchanganye ex wako kwa mbinu hizi. Kitu cha kwanza, jipende kuliko kupenda kwenyewe. Yaani ina maana gani? Kwamba anza kuangalia maisha wanayoyaishi. Ex anaishi maisha gani? Mpenzi wake wa sasa anaishi maisha gani? Mchanganye kwa trick moja tu. Panda viwango, boresha, kuwa mtu bora, tengeneza mwonekano, tengeneza maneno yako, tengeneza fikra zako, tengeneza shape yako. Nataka nikwambie kwamba kadri unavyofanya mambo ya kukuboresha, kukustawisha na kufanya uwe bora, utamvuruga akili. Akili ya mwanaume au akili ya mwanamke ambayo imepoteza kitu fulani itaanza kuweuka ikiwa kile kitu ambacho imekipoteza kimeanza kupanda thamani. Ndio maana inapotokea upo kwenye biashara, utake kuwekeza kwenye kitu fulani, alafu ghafla uache kuwekeza uwekeze kwenye kitu kingine, alafu ghafla kile kitu ulichokiacha ukute kimepanda thamani, kingeanza kuleta faida. Utashangaa mtu kwa kubaa anaenda kununua, kumbe amejikuta muda mwingine amepata hasara. Kwa hiyo kumbe unapopanda kiwango unakuta unamchanganya, unamvuruga, unamuondoa hata kula aliko asipathamini, anaanza macho yote yanaelekea kwako. Hiyo ndo mindset ya kuchanganya akili. Nataka nikwambie kwamba mapenzi ya wayo yote ni kuchanganya akili, wala sio mwili. Inawezekana wewe unapambana unahisi oh, mapenzi labda shape nini, lakini nataka nikwambie mapenzi ili yakolee yanaongozwa na akili, fikra, hisia za ndani zisizoonekana zina uwezo wa kuchanganya kitu chochote. Lazima ex, mpenzi aliyekuacha, anayekukataa, aliyekunyima kitu chochote unachokihitaji kwenye maisha yako, usipambane naye kimwili, pambana naye kiakili. Mchanganye akili, mtengenezee mindset kwamba kule aliko amepotea njia, kule aliko anaumia, kule aliko anajichelewesha, kule aliko ameacha kitu ambacho ni cha thamani. Na ili ufanye hivyo basi, jipandishe, panda viwango, ongeza thamani, jipendezeshe, kuwa na ndoto kubwa kuliko kawaida, kuwa ni mtu mwenye thamani kuliko kawaida. Anza kuboresha maisha. Usiwe tegemezi, usiwe mtu wa kuombaomba, usiwe ni mtu ambaye hata kama muda mwingine una uhitaji, hata usianze kumnyenyekea. Nataka nikupe uhakika, ndani ya muda mfupi ataanza kuhudumia, ataanza kukupa kitu chochote, kwa sababu anataka arudishe, kwa sababu anaona amepoteza kitu bora cha thamani kwenye maisha yake. Naitwa Johannes John, nawapenda sana and see you on the next lesson. Thank you for watching.